Tumekuja kumsurprise bibi huko ofisini kwake. Bibi iko bize. Bibi iko bize.
No.
Iko bize na ofisi jamani.
Salamu za leo. Marahaba za nyumbani. Maendeleo.
Bibi yetu iko bize na ofisi jamani, umemuona?
Karibuni.
Bibi naona chalika cheka chakalika, mbona upatikani?
Sipatikani? Message mbona baba jana nimewasalimia.
Eh, shikamo. Najibu message hazifiki.
Juzi basi mimi nikaona kimya nikajua mambo yako hayo, upo bize.
Niko bize.
Na juzi nimepiga we simu imeita tu ngasema hawezi kupokea.
Basi wakati unapiga simu niko kwenye interview.
Ah. Ndio nikaamua bora ni tume message sasa.
Wanipigia simu muda huo. Naona ulikuwa unapanga panga nani?
Nilikuwa najaza makopo.
Unajaza makopo? Ah. Nimekutana na mjukuu kule.
Nimemtuma naye.
Umemtuma nazi? Haya.
Karibu.
Asante.
Vitu hatuna, kalieni njoo huko ni Ah.
Tutakaa hapa kwenye mkeka sisi. Hapa kwenye mkeka.
Sawa baba.
Ehe. Mziwanda yuko wapi?
Mziwanda mwanangu wa mwisho naye kang'ang'ania akaenda kwenye nazi.
Eh, mwana wa mwisho. Kaenda naye kwenye nani? Mbona sijamuona, nimemuona ule peke yako.
Hujamuona? Basi atakuwa humu ndani video.
Eh, bibi, kumbe unasukaga ukiru?
Anaenda video. Mie
Eh.
nasuka.
Eh.
Wewe unatengenezea nini? Haya majamvi kama haya au una na yale mepesi.
Kukaa tu hapo na sasa aliwi kama hili. Ule pale umeona ule kule wa rangi.
Ah, ndio.
Ehe. Ndio unakuja kuwa kama ule.
Ah, unakuwa kama ule wa rangi. Kwa ule umetengeneza mwenyewe?
Mhm. Eh.
Jamani, unaona ule kule ule bibi ndo katengeneza mwenyewe. Eh, bibi kumbe mjasiriamali. Sasa bibi na mimi utanifundisha?
Eh. Ah, haina shida na kufundisha.
Na mimi nataka nijue bwana kutengeneza hivyo vitu.
Sasa utaenda kukaa ndani kweli kimya, kazi hizo unafanya saa ngapi?
Usiku. Si nikirudi usiku natulia.
Ah, ukirudi tulia.
Ule muda mnaangalia labda TV naangalia chochote ndo naendelea na hivyo vitu.
Ehe. Eh. Sasa macho kule, macho hapa, utaangalia jangaliaje kweli?
Ah, si unajua tena kutakaponoga ndo hapo hapo unaendelea nako muda huo.
Utakuwa unasuka kidogo kidogo.
Kidogo kidogo unasuka. Si unasuka mkekako tu mwenyewe kadogo au kamkeka kanani.
Ndio.
Jamaa bibi una kwa nini?
Kweli nyie kweli hamfi. Natoa vumbi pia nakumbuka, nasema du, babu zangu jamani.
Eh.
Napiga simu hapokei, naongea peke yangu viloni.
Baba.
Mwanangu wa mwisho kwa
Nazi kuna za 700 na 800.
hiyo bei gani?
Buku.
Kwa hiyo acha 800.
Sasa ndio tulikuwa tunapanga, sasa mimi najua nichukue hii.
Haya kaita. Haya mwanangu wa mwisho kwa wapi?
Kasafiri kaenda Ulaya.
Kenda Ulaya?
Kamwambia mjomba Adamu kaja.
Mwambie mjomba Adamu amekuja.
Anamliza mwanangu kila siku.
Kila siku anamtaja.
Sasa mbona haji sasa mjomba wenyewe ya 800.
Binka ya 700.
Kaite nazi ya 800.
Kaita 200.
Alafu uje ukune mwenyewe au anakukunia huko huko?
Lete nikakune bibi.
Nakuna yenyewe. Ah we, kuni kwa mashine
Ah.
Kukuna 300.
mimi. Fanye kazi hiyo 300.
Ukaje na mtoto umesikia eh?
Mlete sali.
Bibi, na maana kukuna kwenye mashine hutaki?
Ah, mimi nakuna mwenyewe.
Unakunaga mwenyewe?
Mm.
Kwa nini sasa?
Sitaki.
Au unaona pesa nyingi?
Hamna, wananitolea kubwa kubwa.
Unatolea kubwa kubwa?
Mm.
Eh, bibi, hivi leo mbona nazi? Leo kuna nini upishi wa nazi?
Hamna, nataka jioni tupike miogo basi.
Miogo ya nazi?
Eh. Eh. Saa hizo wameshindana kiporo hicho hapo ndani.
Ah, jioni miogo. Kipolo cha wali.
Mm.
Ah, ulipika jana.
Eh, mjomba wake Adamu tena kila akirudi yeye njaa tu. Mpaka sufuria ile wenyewe upe ile.
Kila saa akirudi iwe ndo analizika. Ndo anaona furaha kwamba kweli chakula kimeisha na njaa nayo imeisha.
Eh. Eh, kila akija mama nina njaa mie. Mama mimi na wewe umekula sasa hivi kwenye bakuli umeacha mama nina njaa mie.
Eh.
Kaambia haya utaisha huo.
Eh. Amka nenda kauze mkaa.
Yala.
Ya leo tumekuja kwa bibi hapa na lengo la kuja hapa ni kuja kumuulizia masuala ya biashara yanaendeleaje na pia kujua nani mazingira yake yeye na watoto wake yanaendaje, lakini pia nimewaonesha ni nani, nimewaonesha jinsi gani ambapo bibi anatengeneza ukilu wake. Na hii hapa, ngoja nionyeshe, huu ndo mkeka ambao anautengeneza bibi. Huu ndo mkeka ambao tayari kashautengeneza bibi, kama unauona huu hapa. Hii ndo maana aitengeneza bibi mwenyewe. Huu wa rangi rangi huu ndo ameutengeneza yeye, na nakwambia ndo anatengeneza mikeka kama hii.
Mjomba.
Ah, mambo mzima?
Poa.
Hey, jamani, mbona umependeza hivi anko jamani? Haya, twende huku.
Mjomba Adamu umemuona?
Umeona Adamu yule pale?
Jamani, hakudanganya
Eh, umeona Adamu yule pale?
Wow.
kila siku mjomba.
Damu haji yuko njiani tu.
Umeona damu hapo sasa?
Yaani leo ndo kafika leo.
Umeniona? Unatoka wapi kwanza?
Eti
Unatoka wapi?
Unatoka wapi?
Nataka kucheza.
kucheza wapi wewe?
Wewe ulienda kuangalia TV wewe.
Ndio.
Huyo na TV.
Usiende kwenye mabanda ya TV, umesikia? Yatakutia ujinga kule. Umesikia eh?
Ana umo ndani kwenye mabanda ndani TV yako.
Ah, anaendaga ndani.
Ndani humo.
Wanaenda kuangalia katuni. Eti ulikuwa unaangalia nini anko?
Katuni.
Ah, ulikuwa unaangalia katuni.
Katuni na nini?
Okay. Vipi issue ya chekechea umepangaje?
Ule
Ndio nangoja shule ifunguliwe iko hapo.
Ah.
Lakini aloanza kunitetea ameniambia kwamba fomu 5,000 nguo za
shule ambao ana nani?
Mjomba bibi yule pale, mama yule.
shule.
Umemuona eh?
Ndio.
Haya.
Chekechea utaenda kusoma?
Ndio.
Hebu soma, sema moja,
Moja,
Hesabu mpaka 5.
mbili.
mbili.
Ehe.
Hesabu mwenyewe. Hesabu mwenyewe.
Hesabu mwenyewe basi.
Nimekosea.
Aya, hesabu
Ah,
Anza basi, anza.
tena.
nenda kakae pale kwa bibi afu hesabu tuone na uhesabu.
Hesabu afu mjomba anakupa simu. Yaani leo anakuachia simu.
Leo nakuachia ukiweza kuhesabu nakuachia. Ehe, anza.
Ehe.
2,
Ehe.
Ehe.
3, 4, 7,
Ehe. Ehe. Ah ah.
8,
Ehe.
6,
Ehe.
Ehe.
8.
Ah.
Ah. Wewe ukitoka nne unaingia saba, wewe ni muongo bana.
Daki alikuwa
Ukitoka
Kuna mteja hapo.
katuni.
nne haingii saba. Mimi nakuwekea katuni.
Kuna mteja mkaa hapo
Ah.
Nakuwekea katuni. Sawa mtoto mzuri eh?
Marhaba.
Sawa eh? Inabidi uanze kwenda shule.
Wabegeni.
Sawa? Uende shule, usome, sawa eh? Na chuo pia uanze. Bibi umwanzishe na chuo huyu pia.
Huyo eh. Tatizo
Dada
Kusoma sasa hivi
sasa
yake pia anasoma
anajua.
tumwambia mchana ulale. Dada yake anasoma.
chuo eh?
Eh.
Inabidi aende naye.
Na yeye anaenda naye chuo, anaanza kujifunza mapema.
Umesikia?
Ukiona akiwa mdogo hivi anaanza kujifunza elimu, inakuwa vizuri.
Haya, chukua tu bibi yako. Mimi na kopo moja.
Inakuwa vizuri zaidi. Uende chuo, uende na shule. Sawa mtoto mzuri? Si utasoma eh? Kweli eh? Haya, ukisoma utapendeza, alafu na bibi atakununulia uniform nzuri na kanzu ya shule, sawa, ya chuo, sawa eh? Haya, ehe bibi. Vipi biashara?
Biashara inaenda tu vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uliagiza mzigo mwingine?
Umeingia wengine huko.
Umeingia mwingine? Yale magunia 7 yote yaliisha.
9 yale.
9 yote yaliisha.
Yameisha.
Kwa sasa hivi umekuja mwingine. Na umechukua magunia mangapi?
Ulichukua magunia mangapi?
Nimeingiza 10.
Magunia 10. Na sasa hivi imebakia mangapi?
Faida ile naiongeza hapo.
Sasa hivi imebakia magunia mangapi?
Yalikuwa 11.
Yalikuwa 11. Kwa sasa hivi imebakia mangapi?
Pale ambakia mangapi sijui. Hebu angalia baadaye.
Hebu niangalie.
Hebu angalie. Ina maana bibi biashara hapa inatoka.
Ndio maana nimekuambia ni mahali anapopaacha mtu. Kiingia hapa na tabu. Ila ukiwa unaenda gunia 10 unaweza kuuza hata mwezi.
Hapana tabu.
Baki kama 8 vya 9.
Magunia 8.
Yamebaki 8.
Sema magunia 8. Kwa hiyo magunia 4 tayari yote yasha kwenda. Lakini tunamshukuru pia Mungu kwa sababu lengo letu kubwa nilikuwa nataka upate biashara.
Haya nimeuza sana sana. Nashukuru. Mimi hapo tena nakwambia sina tabu, mbona aka.
Hapa sasa hivi tena huna tabu. Tukuombea tu Mungu upate kiwanja ujenge.
Asante.
Tena hilo ndo jambo kubwa tunalotegemea kwako.
Amina, amina, amina sana. Nikishinda nguzo unanisaidia.
Ukishinda nguzo tunajua sisi tutaongeza wapi tutapata. Msingi mimi mwenyewe tena tutaanza. Kwa sababu mimi nasimamia masuala ya ujenzi.
Au sio?
Kwa maana wewe cha msingi tu meki pesa zako, ikipatikana tutaanza.
Haina shida.
Itakaposhindikana tutawaambia watu wakuongezee kwa sababu wanajua jinsi unavyopambana kwa ajili tu ya kupata sehemu nzuri ya kuishi, si ndio?
Hamna shida. Sana. Ndio.
Ungekuwa na kile kiwanja chako sasa hivi ningekwambia bibi tuanze.
We.
Sema ndio hivyo, mambo nayo yamekuwa ni mengi.
Yaani kinaniuma. Yaani we acha. Yaani kinaniuma kile babu. Tofali ya vyumba vitatu na choo. Alafu kiwanja nilipata kizuri, niliweka migomba ilikuwa inazaa hiyo kimo cha shaida. Yaani upepo ukija watu wanachukua mtu ananiwekea, wanaambia huku migomba bwana inaanguka.
Wanakuwekea.
Nikamwambia niekeeni mwenyewe nipo huku. Yaani nilipata pazuri sana. Nasikia mtu kashusha nyumba hiyo sio ya kawaida. Na sitaki hata kupita mtaa
Kilikuwa kina nani ngapi? Ukubwa gani?
Mimi ule hata sijajua.
Lakini kilikuwa kikubwa.
Kilikuwa kikubwa. Yaani kwa kweli kilikuwa kikubwa. Upana wake nahisi unatokea kutoka pale mpaka kwenye nguzo.
Nguzo ile pale ya umeme.
Kwenye nguzo mpaka kwenye geti afu narudi hivi. Wewe niambie padogo hapo.
Kilikuwa kikubwa sana.
Ah, pakubwa bibi.
Na nilinuaga miaka hiyo nilinunua 550,000.
Ah, pakubwa.
Yaani
Unajua kutoka kwenye
Pakubwa.
550,000 nilinunua.
nguzo ile mpaka kule kuna kama sio hatua kama 40 hivi.
Pakubwa bibi kule. Pakubwa kweli kweli.
Wewe acha tu. Yaani kinaniuma.
I say.
Lakini nitafanyaje? Ndio nilikuwa nahangaikia mtoto basi.
Una tena cha kunani, ila ndo hivyo. Utafanyaje tena?
Pambane tu tena basi.
Watu wengi walikuwa na shauri yule mtu ambaye alikamatwa naye yule tungeenda kumshtaki sijui, lakini ndio hivyo umesema amekimbia naye. Hujui
Yaani hakuna hata mmoja mpaka hapa ninapokuambia.
Mpaka leo
Kuna mtu nilimtumaga nenda ukaangalia, kaenda akajifanya anatafuta marafiki zake, kila nauliza ambia huyu hayupo, huyu hayupo, huyu hayupo. Huyu alokuja kusema mwenyewe anakuambia mimi naogopa kwenda polisi nina viraka.
Ah, yeye uliniambia na viraka.
Huyu alokuja kusema sasa mimi nina viraka. Nikienda kule baba mimi sirudi. Utafanyaje?
Na hii bibi kama hivi ukiendelea kufuma kama hivi, kwa siku unaweza ukafuma mkeka mmoja?
Hapana.
Mkeka mmoja unakamilisha siku ngapi?
Siku 5.
Siku 5.
Ah, sio mkeka. Hii peke yake moja. Siku 5. Ila ukija kuchanganya, unachanganya siku hizi mbili. Mkeka ukamilika kama huu. Siku hii Kwa sababu sisi zinakuwa pana pana zinaungana kama zile.
moja. Kwa ina maana hii hivi, ngoja nikwambie, kumbe hii unaunganisha.
Yaani hii unaunganisha, anakuja mwenzake anakaa hivi, mwingine anakaa hapa, mwingine anakaa hapa.
Anakaa
Sasa ukija kufunika
Kwa hiyo ndo maana ndo kama hizi hapa bibi. Hii, si ndio? Kwa ina maana hii imeunganishwa.
Sasa hizi zitakuwa ndogo, wewe utakuja kuona. Ukija nakwambia tayari njoo uje kuona.
Kwa hiyo na wewe umeunganisha na kwa umeunganisha.
Na
Na bibi uwaga unauzaga au?
Hapana.
Auzi?
Nasukaga tu nakalia mwenyewe.
Ya wewe mwenyewe ukalia.
Na hizi rangi unazipata wapi?
Nanunua dukani.
Alafu unaweka kwenye nani Kwenye sufuria.
Napika kwenye sufuria.
Uliniambia masuala ya kuni vipi uliulizia?
Nimeshampigia yule dada akaniambia kuni 100 shilingi 5,000. Sasa yupo kwenye mama ntilie, mara lete bakuli, mara lete kikombe. Nikamwambia basi jioni utakapokuwa umetulia vizuri, inabidi tukae tupange. Kwa sababu kaniambia kuni 100 shilingi 5,000.
Kuni 100 shilingi 5,000. Kwa ina maana hapo
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anauza kuni huko.
Anauza.
Alikuwa anauza huko kwa jaribu kuni.
Sema hapa bibi, ukianzisha biashara kuni itaenda.
Mungu atasaidia kidogo kidogo.
Mungu awasaidie tu.
Yaani kidogo kidogo.
Mama, chako hiki.
Akufanyie baraka basi.
Zikiwa nzuri tu. Mbona hazina taabu. Na mwenyewe huyo mzoefu wa kuni wa kuuza ndio maana nataka niongee naye huyo.
Ongea na huyo wa kuni.
Huyo dada hawezi kunitupa ndugu yangu, tumekaa miaka 8 jaribu wote.
Huyo dada.
Hawezi
Ina maana pia ni mzoefu, si ndio?
Ndio maana kaniuliza kama zile nilizokuwa nauza mimi, nikamwambia ndio hizo hizo ulizokuwa unauza wewe ndio nazitaka.
Sasa hizo kuni 10 5,000. Ina maana ukija kuuza Kuni 100 5,000.
100, 100, 100.
Kwa hiyo ukija huku inakurudishia zaidi ya 5,000.
Yaani hapa nataka ukae uangalie kwamba 100 ukipanga tatu tatu zinatoka ngapi? Kwa buku.
Kwa buku.
Buku sio jero.
Yeah.
Jero unapata nini? Au vumbi.
Na huku wauzaji wa samaki si wengi bibi?
Huku wauzaji kwanza wakizijua kama zipo. Sio samaki tu sasa hivi, hata miogo watu wanakaangia.
Na kuni.
Mkaa wanaona shida sasa hivi.
Ni shida.
Mkaa wanasema mkaa bei mbaya. Yaani sasa hivi kila unakopita unakuta majiko ya limu yale na kuni.
Manani ya kuni. Majiko ya limu na kuni.
Yaani yale ya kuni yale.
Haya sawa bibi. Sisi tulikuja leo kukusalimia.
Haya, mimi nashukuru
Kuja kumuona na anko. Naye nimemuona hapa.
Anko yupo hapo.
Anko yupo ametulia kabisa.
Anko anakuambia shule je, nikamwambia subiri ifunguliwe.
Hataenda na yeye shule.
Taenda na wewe.
Sawa anko. Utaenda shule. Sawa eh?